Akaniambia, mwanamke, mbona mtoto mdogo hayupo na huyu mkubwa ndo yuko ndani? Nikamwambia, he, mbona unashangaza? Akaniambia, ndo nakwambia.
Mtazamaji wa EATV, hapa ni Njoro, eneo ambalo ndipo tukio lilipopata kutokea, ambapo mtu mmoja amedaiwa kufanya jaribio la kumteka mtoto, lakini mwisho wa siku watu wenye hasira kali wamemkamata na hatimaye kumuua.
Majira ya mida ya saa 6 baada ya mume wangu kutoka nje, angalia mlango wa watoto uko wazi. Akaniuliza, bwana, mlango huko kwa watoto uko wazi? Nikamwambia, utakuwaje mlango wazi usiku wa manane huu? Akaniambia, ndo nakwambia mlango uko wazi kwa watoto. Nikawa nimeamka na mimi nikatoka nje. Baada ya kutoka nje tukasimama na mume wangu hapa, eti na mume wangu hapa nje kwa kusubiria, labda nikajua, nikamwambia kuna binti yangu mkubwa ambako anaitwa Sundi Paulo Bungingo. Tukawa tunamsubiria hapa nje kwa kusubiria, kwa maana hiyo labda huenda katoka nje kwenda kujisaidia. Mara kusubiria mtoto hajarudi. Mume wangu akarudi nyuma kuangalia huku ndani, akamkuta huyo binti mkubwa yupo amelala kitandani. Huyo binti mdogo ambako umri miezi eti miaka 7 ndo hayuko.
Mimi baada ya kuwa wangi imepigwa, watu wametawanyika, ikabidi niende kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Mwenyekiti wa kitongoji anayeitwa mwenyekiti Rububa. Baada ya kufika kwa mwenyekiti, watu wameshatawanyika, wengine huku juu, wengine wangi imeshazidi. Bado ndo natoa taarifa kwa mwenyekiti, anapiga kwa mtendaji, anawasiliana na viongozi. Ndo baadaye tukaja kusikia tukio kwamba mhalifu kakamatwa huko chini porini huko.
Zungumza pia na majirani kutaka kujua namna ambavyo wamepata kulisikia na kushiriki zoezi hili.
Mimi nilikuwa ndani. Ilikuwa ni saa 6 za usiku. Sasa baada ya kusikia wangi nikakuta kwamba watu wamekuwa ni wengi mno. Sasa watu walipokuwa wengi, watu wametawanyika, wengine wamekwenda huku njia kwenda Seki, wengine wakapandisha kwenda Uburungeni, na wengine wakapandisha kwenda huku Msingi, njia kwenda Msingi huku. Watu walikuwa ni wengi.
Tumekuja tu kuangalia, kumsaidia mwenzetu kwenda kuangalia mtoto amepatikana.
Baada ya hapo
Ndio basi sisi tukasambaratikana, mtoto amepatikana.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara naye ni miongoni waliopata fursa ya kuzungumza na EATV kuhusiana na tukio hili.
Tunafahamu kwamba mtu anaweza akawa na hasira, anaweza akawa na ameguswa na jambo, lakini vipo vyombo ambavyo kazi yake ni kufanyia kazi mambo hayo kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa wananchi wetu hasa wa wilaya ya Kiteto kutojichukulia sheria mkononi. Pale wanapoona kuna jambo lolote limetokea, kwa haraka watoe taarifa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Njoro wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.